Niko na kasomo kafupi
Sikoyo nazali na leçon moko moke lelo.
ambayo ina kichwa kinasema kula faida kabla ya faida.
Consomme l'intérêt après intérêt. Voilà le sujet.
Unajua vitu vingi ambavyo tunavifanya duniani
Beaucoup de choses que nous faisons ici sur terre,
tunapata nguvu ya kuvifanya kwa sababu tunaanza kula faida ya hivyo vitu kabla hatujafanya.
tozwi makasi ya kokontinue kosala yango po ete tozali kolia intérêt na yango nano ekomi te.
Nitatoa mifano michache
Nakopesa bino bandakisa mwa moke
ili uelewe kile ambacho nataka kufundisha.
po ete okoka na kososola eloko nini nazali kolakisa.
Wangapi wamewahi kulima mashamba?
Boni bakataka elanga awa?
Yaani umewahi kulima mashamba?
Osi okata elanga?
Tukikuuliza kwa nini ulikuwa unalima, unatumia nguvu, unatumia pesa katika kitu ambacho huna uhakika.
Mpo na nini oza kokata elanga wana na makasi nyonso likolo eloko oyo kutu oza na ndingisa likolo na yango te?
Kwa sababu mkulima ndiyo mtu ambaye ana imani kubwa sana.
Parce que un cultivateur a beaucoup de foi.
Anaenda wakati mwingine ananunua shamba
Ntango mosusu ake asombi elanga
au anakodisha shamba,
ou bien bapesi yango lokola nyongo,
anatumia trekta au vibarua,
asaleli tracteur to bapesi bamokanda ya
wanalima shamba, anawalipa hela.
mpe bakateli elanga mpe afuti bato mbongo.
Unamuuliza ujasiri wa kutumia pesa zote hizi unautoa wapi?
Otuni ndingisa nyonso wana yo ozwi wapi ya kosalela bombongo oza nango?
Lakini kinachomfanya atumie gharama
Oyo esali ete akoka na koperte mingi boye,
ni kwa sababu kwenye kichwa cha mkulima anaanza kupata mazao kabla ya mazao.
po ete na kati na mutu ya moto azokata elanga abandi deja kozwa ba intérêt nano kutu eye te.
Akifika kwenye shamba lake
Soki akomi na elanga na ye,
anaanza kuvuna vile ambavyo hajapanda bado.
abandi deja kobuka oyo nano aloni te.
Akifika kwenye shamba utamsikia anasema, kwenye shamba hii kwa mfano nikilima vizuri,
Soki akomi na elanga, yoka ye abandi oloba: na kati elanga na nga oyo, soki kaka na loni malamu,
nikaweka na mbolea,
nati vraiment ba engrais, soki mvula kaka enoki,
mvua ikanyesha, nitakosa magunia 50 hapa.
atuka awa nakozanga 50 sac solo.
Kwa hiyo anaanza kuvuna magunia 50 kwenye majani.
Donc abandi nano kobuka 50 sac, nano eza nano zamba.
Anatoka shambani amebeba magunia 50.
Awuti na elanga, amemi deja 50 sac na mutu.
Anaenda benki anawaambia niazimeni hela, maana pesa zenu nitawalipa, maana kuna magunia 50.
Akei na banque, alobi: bopesa nga nyongo, po ete deja na mutu na aza deja na 50 sac.
Mwingine anauza na ng'ombe, anasema nitakapouza magunia 50 nitairudishia ng'ombe yangu. Kwa hiyo nauza ili nilimie shamba.
Moto mosusu ateki kutu na bangombe na ye parce que ayebi ete oyo nde nakokende kokata nango elanga.
Kwa hiyo anaweka trekta au vibarua walime magunia 50.
Azwi ba contrat, azwi ba machine, bakate na ye elanga po ete mpo na 50 sac na ye.
Anapanda mbegu magunia 50.
Aloni bambuma na ye mpo na 50 sac.
Anaweka na palilia magunia 50.
Azali kobongisa yango kitoko mpo na 50 sac.
Bahati mbaya sana,
Malheureusement,
kabla mazao hayajaenda mbali,
liboso kutu mbuma ebanda na kobima,
mvua inakata,
mbula enoki susu te.
tumazao tunaharibika.
Oyo abanda kokanisela esalemi bongo te.
Msikie huyu mkulima
Yoka sikoyo mokati elanga
anafika tena kwenye shamba lake, anasema hii jua limeniharibia,
akomi susu na elanga na ye, abi: vraiment moi oyo ebebiseli nga biloko,
yaani nimeingia hasara ya magunia 50.
nasi nakoti na perte ya 50 sac.
Unamuuliza haya 50 uliyatoa wapi?
Otuni ye: 50 sac wana yo ozwaki yango wapi?
Wakati ulikuwa bado hujavuna, yalikuwa bado hayajatokea.
Nano okutaki obuki te, nano kutu ebimaki te.
Anakuambia pana, kwenye akili nilikadiria magunia 50.
Abi te, na calcul na nga deja ekokaki kolongwa 50 sac.
Maana yake alikula faida ya magunia 50 kabla ya faida.
Elingi koloba aliaki deja intérêt ya 50 sac, nano ekomaki te.
Kwa hiyo mwanadamu chochote anachokifanya
Yango moto eloko nyonso azali kosala,
anakifanya kwa sababu tayari
azali kosala po ete azili deja kolia intérêt.
ameshakula faida. Unafikiri kwa nini tunasomesha watoto?
Yokanisaka mpona totangisaka bana.
Kwa nini mtu auze mashamba?
Mpo na nini moto asomba elanga, asomba ngombe,
Mtu auze ng'ombe? Mtu atumie pesa yake kusomesha mtoto?
asala mombongo na ye, kotangisa mwana?
Ungepima kichwa chake kabla mtoto hajamaliza shule, mzazi ameanza kula faida ya mtoto.
Soko omekaka na mutu na ye nano liboso mwana asilisi kelasi te, tata deja bandi kolia intérêt ya mwana.
Katoto kako shule ya primary,
Mwana aza na école primaire,
mzazi anakaangalia katoto, anaanza kusema, kwa mfano,
moboti atali mwana na ye, abibo par exemple, soki mwana alongi akende école secondaire,
kakafaulu, kakaenda sekondari, kwa mfano akafaulu, akaenda university, akasoma, akamaliza degree, kwa mfano akaongeza nyingine, kwa mfano akaajiriwa benki, akafanya kazi UN, akaenda Ulaya.
par exemple, soki afuluki akende université, atangi, asilisi maîtrise, par exemple, soki abakisi lisusu, par exemple, ehe akomi directeur ya banque, asali na UN, ake États-Unis.
Atakosa kunijengea nyumba?
Mwana okozanga kotongela nga ndako solo?
Atakosa kuninunulia gari?
Ah, vraiment
Atakosa kunifanyia hiki?
akozanga kosalela nga
Kwa hiyo baba anaanza kuendesha gari ya mtoto kwenye blanketi, katoto kako primary.
yango? Tata abandi kotambwisa mutuka,
Anaanza kuishi kwenye nyumba nzuri, mtoto yuko sekondari.
aha, abandi kobika na ndako ya kitoko nano mwana aza na école secondaire.
Mtoto akiamua kwenda shule, mama na baba wanamwambia soma, kazana.
Soki mwana alingi akende na kelasi, aha, tanga, bundisa,
Wanaogopa kumwambia una magari yetu, una nyumba yetu, una nguo.
oza na ndako na biso, oza na elamba na biso.
Yaani tumeanza kula faida kabla ya faida.
Tobandi kolia intérêt nano intérêt ekomi te.
Usione tunauza mashamba, tunawekeza kwenye magari yatakayokuja.
Kokanisa te tozoteka elanga, tozali kotia na kati ya mituka oyo koya.
Usione tunauza ng'ombe na vitu gani, tunawekeza kwenye nyumba inayokuja.
Ntango tozoteka bangombe, tozali kotia kati ya bandako nano ye te.
Yaani unamwangalia mtoto anatembea na gorofa, anatembea na gari, anatembea ana vitu vyako.
Otali mwana azotambola na building, azotambola na mutuka, aza na babiloko na yo.
Ndio maana unamwamsha asubuhi, we amka, nenda shule.
Yango otelemisi na ntongo, telema, kozala kizengi te, kende na kelasi, kende olukela nga mutuka, kende olukela nga ndako, lukela nga mbongo.
Maana yake ukanitafutie magari, ukanitafutie nyumba, ukanitafutie pesa, mimi nikikusomesha maisha yangu yatakaa sawa.
Soki natangisi yo, bomoi na ngai kozala na kimia.
Katoto kanamaliza shule ya msingi
Mwana asilisi école primaire,
au sekondari,
tantôt secondaire,
kana feri,
akakemi, aéchoué ya mabe,
kanapata zero
azwi zero moko eza na matoi
ambayo hata wewe mwenyewe inakuchanganya.
na yo moko otali yango, tu es confondu.
Msikilize baba anavyoongea na mama.
Yoka ndenge papa azala na mama,
Utasikia we mtoto umetukomoa kweli.
abi yo mwana mo oyokisi biso soni.
Anawaambia wazazi, nilijitahidi ila nimefeli.
Abi nabundisaki kasi nakakemi.
Wanatamani kumwambia sasa magari tunapataje?
Balingi bayebisa siko mutuka tokozwa ndenge nini, ndako tokozwa ndenge nini,
Hiyo nyumba tunapataje? Maana tulikula faida kabla ya faida.
po ete toliaki déjà intérêt avant ke intérêt yango ekoma.
Kwa hiyo vitu vingi tunavyovifanya
Yango biloko ebele tozali kosala
tunavifanya kwa sababu watu wamekula faida kabla ya faida.
po ete bato basili kolia intérêt avant ke intérêt wana ekoma.
Hebu mwangalie jirani yako, muulize wazazi wako ile faida waliokula wameipata?
Tala no moninga na yo, tuna moninga na yo intérêt oyo baboti no baliaki bazwaki,
Wazazi wako yale matumaini waliokuwa nayo wameyapata?
espoir oyo baboti no bazalaki nango, eske bazwi yango?
Wengine ni kweli kabisa, shule ulifaulu, university ulienda, na pesa unapata, umeajiriwa serikalini au ni mfanya biashara, umepata pesa.
Bamosusu ezali ya solo mpenza, otangaki malamu, université okendeki, mbongo mpe ozwi, sikoyo bazwi yo mpe na to mosusu oza commerçant, ozwi mpe mbongo,
Lakini wazazi wako wale ambao walikula faida kabla ya faida umewasahau kabisa.
kasi baboti na yo bao baliaki intérêt avant intérêt, obosani bango lelo.
Unajenga nyumba hapa Bunia, una nyumba mbili mbili, umepangisha watu.
Otongi ndako awa Bunia, oza ndako mibale, otie bato na kati.
Wazazi wako wanaishi kule kijijini, wanakaa kwenye tunyumba,
Baboti no bazobika na village, bazofanda na mwa esobe, ndako kuta ezotuna bango, ndako ezotuna baboti, naboma bino lelo
tunawauliza. Yani kanyumba kanawauliza wazazi, ni wauwe leo au nisubiri yule wa Bunia wajenge?
ou bien nazela ndeko ya Bunia kotongela bino.
Yani kanyumba kanawaonya, kanyumba kamewekewa sapoti ya miti,
Donc ndako ezali kopesa bango toli, ndako.
Ndako batia yango boye na nzete.
Wakati hapa Bunia umejenga nyumba nzuri, umewapangishia watu wanakaa pazuri, wanaishi vizuri, wazazi wako wanateseka.
Nzoka awa na Bunia otongi ndako kitoko, oti kutu na balocataire bazobika malamu, baboti na bazonyokwama.
Unajua kuna watoto mmeshalaaniwa tayari, pamoja na mali ulizonazo, pamoja na pesa ulionayo, lakini laana iko mgongoni.
Eza bana bosi bolakele mabe na mpongo boza nango, na mpongo oza nango, kasi oza na elakele mabe po ete baboti bazolela, bazonyokwama,
Maana wazazi wako wanalia, wazazi wako wanateseka, wazazi wako hawana kitu.
baza na eloko te.
We umeweka TV mpaka chooni,
Ozotia televizio kino na toilette na yo,
wakati wazazi wako hawana hata ka TV,
nzoka baboti na ata radio ya pamba baza nango te, ata ya FM ya pamba eza te.
hata redio hawana. Umewanunulia tule turedio tudogo,
Osombeli bango mwa radio moko moke
na kenyewe uliwapelekea kwa sababu kwako kamekosa soko.
mpe omemelaki baboti no mpo ete epai na yo ezangi moto akosalela.
Alafu tunauliza wenye akili, na wewe unanyosha mkono.
Sikoyo tozotuna bato ya mayele, yo mpo ozotombola maboko.
Wewe, mimi nikwambie ukweli, wewe ni zezeta, ni zuzu, huna akili.
Tika na biso bosolo. Yo nde mpenza zoba ya monene oyo azanga mayele.
Unasahauje wazazi wako?
Ozobosana baboti na yo ndenge nini?
Unamsahauje mama yako uliyekaa kwenye tumbo lake miezi 9?
Obosani mama na ofandi na libumu na ye 9 mois.
Wamama wengi walitoa mimba, we mama yako alitunza mimba yako.
Bamosusu bamisaki bazemi. Mama na abatela zemi na yo.
Wamama wengi walishindwa kulea watoto, we mama yako alikulea kwa tabu.
Bamama ebele bakoki kobatela bana te. Abatela na pasi.
Tena wengine mlikuwa tukorofi toka mkiwa watoto.
Siko bamosusu bozalaki bozanga ntango bomwana.
Si hata sura yako inajionyesha, si namna unavyokaa kwenye familia yako ni mkorofi.
Talaka elongi na yo. Talaka ndenge
Lakini ukorofi hujaanzia ukubwani.
nzo obandaki mobulu mobulu te.
Hata ulipokuwa mtoto mama yako aliteseka.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine unaenda kumtambulisha
Ntango mosusu, ntango ozoya kopresente mama na yo, ntango ozopresente plutôt fiancé na yo, okomi wana,
mchumba wako, unafika pale unawaambia huyu ndio mchumba wangu.
obisi oyo nde fiancé na ngai.
Unakuta wazazi wanakuangalia wewe uliyekuja kutambulishwa,
Ya baboti batali yo, moto baye kopresente yo,
wanakuuliza maswali, kama ungekuwa na akili ungeshituka.
batuni yo mituna soki ozalaka mayele mbele osutuki.
Utasikia unamfahamu vizuri mtoto wetu?
Ok, oyebi mwana na biso malamu solo?
Sasa namfahamu, tunasali naye, tumesoma naye, tunaimba naye.
Asa nayebi ye, tozobondela na ye, totanga na ye, tozoyemba na ye.
Wazazi wanarudia tena, unamfahamu kabisa.
Baboti bazotuna, est-ce que yo oyebi garçon wana malamu solo?
Umewahi kuwaona wazazi wanasema lipa mahali kidogo, zingine utamalizia?
Omoni baboti bazoloba, pesa dote moke, kopesa nyonso te, ndambo koya kosilisa.
Maana hawana uhakika kama takaa,
Baza sûr te soki akofanda,
hawana uhakika kama taishi na huyu mwanamke, hawana uhakika kama utakaa na mwanaume huyu.
baza sûr te soki akobika na mwasi wana, baza sûr te.
Maana wazazi wanakujua ulivyokuwa msumbufu, umewatesa,
Baboti bayebi yo ndenge ozalaka moto ya kotungisa, otungisi bango mingi, banyokwami na yo.
wameteseka na wewe. Alafu walikula faida kabla ya faida, ile faida hawaioni.
Ça signifie que baliaki intérêt avec intérêt ya sikoyo intérêt wana bamoni yango lisusu te.
Walikusomesha, lakini wanaofaidi ni watu wengine, sio wazazi wako.
Batangisa yo, kasi bato opesaka mbongo eza bato mosusu, obosani baboti.
Wanafaidi malaya, sio wazazi wako.
Ozopesa na bandumba libanda,
Wanafaidi watu wengine, sio wazazi wako.
opesi bamosusu, kasi baboti na yo te.
Wazazi wako wanasaidiwa kidogo sana.
Baboti na yo bazozwa yango ya moke mingi,
Yaani hata wakati wa sikukuu nyie mnakula minyama, mipirau, vitu gani?
ata mokolo ya bafete.
Wazazi kule wanakula sombe wakati wa sikukuu. Ndio maana wakati mwingine mkitoka kula minyama na nini mnaharisha.
Na ntango mosusu
Ni laana ya wazazi.
kolakelama mabe ya baboti ezolanda yo.
Unasahauje wazazi wako ambao waliwekeza, waliinvest, walifanya vitu vikubwa kwako, alafu leo matunda wanakula wengine tu.
Obosani ndenge nini baboti no banyokwama mpo na yo, kasi lelo mbuma yango bamosusu nde bazolia.
Unamnunulia gari hawara maraya, wazazi wako hata bodaboda hawana.
Oke osombela ndumba mutuka libanda, kasi baboti no ata velo ya pamba.
Unamjengea nyumba maraya, wazazi wako hata kanyumba kama bati 10 hawana.
Otongeli Chelsea ndako kutu mama na yo mpenza obosani ye.
Wengine kweli mmefaulu kuwajengea kijumba fulani hivi kimekaa mkao wa kimasikini, lakini angalau umejitahidi.
Bon, bamosusu bobundisi quand même. Bon, quand même yo obundisi quand même, otongeli ye mwa.
Ila kinyumba chenyewe hakina sofa, hakina viti, hakina, yani wazazi wanaishi kama magunia yako kwenye godown.
Ezangi. Baboti no bazali kobika kati na ndako eza lokola basaki ya fufu oyo ezanga esika kotia bango.
Hai.
Ya solo wana.
Alafu wewe unabadilisha makochi haya, yakichoka unatupa.
Siko ozwi oza na bacostume, oza na bagrand super, ozobwaka kaka ndenge olingi.
Haya nini unatupa. Si heri hata uwatupie wazazi wako.
Bwakela kasi ata baboti na yo kasi.
Umenunua TV nzuri ya flat, ile ile ya zamani yenye kinani nyuma, si wapelekee wazazi?
Yo ozwi kama télévision malamu eza plat.
Na hilo li TV nalo umeliweka juu ya kabati,
Siko télévision na mpe omemi yango kuna likolo ya armoire.
linakuuma kuwapelekea wazazi.
Ezoswa yo mpo na nini mpo otindela bango?
Umenunua redio kubwa, ile ndogo si wapelekee wazazi.
Me memela kasi baboti ata ya moke wana.
Umerundika vyote viko chumbani.
Otandi yango nyonso eza na ndako na chambre na yo.
Wewe ni kichaa mstaarabu,
Yo oza mpenza moto ya ligboma azolata veste.
kwa sababu umerundika vitu vingine ambavyo hata hutumii.
Parce que ozali kotanda babiloko mosusu kutu yo osalelaka yango te.
Ndio maana nyumba yako inakaa kimasikini mno, wakati pesa unayo.
Yango nde bobola efandeli yo. Ntango mbongo oza nango.
Umewahi kwenda kwenye nyumba ya mtu ana hela, lakini ana michupa ya chai ilishavunjika, ameweka hapo. Miviatu mingine hawezi kuvaa, ameweka hapo. Misahani mingine imepata ngeu, ameweka hapo. Mavikombe mengine hayana hata cha kushikia, ameweka hapo. Yaani mahotipoti haiwezi kufunga, ameyaweka hapo. Yaani amekaa na vitu vya kimasikini wakati Mungu amembariki. Ni laana, kwa sababu umewasahau wazazi wako.
Yango eza bato kolakelama mabe. Po tobosani baboti na yo.
Wangapi wazazi wao wako hai?
Boni na biso awa baboti na bango baza na bomoi.
Wangapi wazazi wao wako hai?
Baboti na bino baza na bomoi.
Wanafaidika nini na wewe?
Bazozwa intérêt nini kote pa na yo? Opesaka bango eloko nini?
Wakipiga simu, najua tu hela hawa, hela hawa.
Babetika telefone bia wana bazosenga kaka mbongo.
Kumbe walitaka wakuambie kuna shamba linauzwa,
Balingaki bayebi soki bazoteka elanga moko boye.
kuna mji unauzwa.
Ezali esika moko bazoteka.
Wewe unaiangalia, unaiweka.
Otali kaka boye, ah.
Malaya akipiga, baby, Jinga kabisa.
Soki ndumba wana abengi, chéri nazali awa.
Yaani wazazi wako wanakupigia, huwezi kupokea simu, uchukui simu. Ila malaya akipiga,
Baboti no bazobenga na telefone ozoyamba te, mais soki Chelsea nde abengi osi oyambi kala.
Wazazi wakiomba $20 unanungunika.
Baboti basenga 20 dollars, ai.
Hai, msifikiri mimi ni benki, msifikiri mimi na hela sana.
Ngai naza banke te.
Na sisi huku Bunia tunateseka. Alafu malaya naomba 50,000, itakutosha 50,000. Nilitaka nikuongeze iwe 100.
Siko ntango ye kuna ndumba asengi yo kaka 10 dollars, bia te, na pesa ata 100.
Malaya alihusika nini kwenye maisha yako? Malaya mmekutana ukubwani.
Aha.
Leo anakuita hani, yani asali wa moyo, lakini aliyetengeneza asali ni nyuki wazazi wako ambao waliteseka kutengeneza wewe.
Aha. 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 Amen.
Paka unaitwa hani, unaitwa asali.
Amen. Amen.
Hivi mnajua nyuki wanavyochanganya material
Boyebi ndenge nini banzoi basangisaka biloko kino nzoi ebima.
mpaka asali inapatikana? Mpaka asali unailamba hivi, imepitia kwenye material mengi.
Aha. Kabisa.
Wanaenda kuchukua material sehemu zingine hazipitiki. Nyuki.
Hey.
Wewe unasema kuna nuka, lakini unakuta nyuki yuko anaenda anachukua material, anachukua huko, anachukua kwenye maua, anachukua nini, ana mix mpaka unajiramba.
Nzoi bango wana. Azwi mwa ndambo ya fufu, azwi mosusu esika ba fleur, asangisi yango kino ekomi aha.
Unasema asali tamu, asali mbichi.
Abi yango mafuta nzoi ya kitoko.
Unafikiri natoka wapi?
Okanisi euti wapi?
Kwa nyuki ambaye hakujali kinyaa, hakujali nini, hakujali harufu.
Donc euti epai nzoi.
Uje uturudishie.
Eza koloba te ke tozosala ete oya kozongisela biso.
Ndio tunakusomesha ili usije ukatusumbua ukajitegemee.
Tozotangisa po ete okoka na kotangisa biso te.
Ndio lengo letu.
Aha.
Lakini hata kama ni hivyo, lakini wewe jiongeze.
Kasi ata soki ezali bongo, yo mpe mitia mayele.
Jiongeze.
Mitia mayele.
Ni kweli unaposomesha mtoto, hatusemi namsomesha ili anirudishie.
Eza solo ntango ozotangisa mwana. Nazotangisa ete po ete azongisela nga.
Hakuna mzazi anawazaga hayo.
Ah ah.
Wazazi wanajua namsomesha ili akikua asirudi kuniibia redio, kuniibia TV, kuniibia vitu nyumbani, akawe na maisha ya kujitegemea.
Baboti bayebi. Naotangisa ye. Ehe. Aha.
Ndio lengo.
Ozala responsable.
Lakini sasa ukiwa na maisha ya kujitegemea, na wewe wakumbuke wale waliokufanya uwe na uwezo huo.
Aha. Amen. Yo mpe kanisa sikoyo bato basalaki ozala mutu.
Unajua kijana mmoja aliwaendea wazazi wake
Elenge moko akendaki pa baboti na ye.
akasema, wazazi,
Baboti,
ili mimi niondokane na usumbufu.
po ete ngai nalongwa kati na mitungisi.
Akawaambia, Muorozeshe, muhesabu vyote mlivyofanya kwa ajili yangu toka nilipozaliwa.
Oyo nyonso bosalela nga uta na botami ya hôpital,
Gharama za hospitali, gharama ambazo mama ulibeba mimba, ulikuwa unaenda kliniki sijui wapi, usa kupima nini, kama kuna gharama zozote mpaka nilipozaliwa, mkaninunulia nguo mpaka nimefika umri huu,
na basepene wana nyonso koma kino na botama, bosomeli ngai elamba kino nakomi na age oyo, bopesa nga facture
nipeni gharama. Ni dola ngapi niwalipe ili tuachane?
eza combien de dollars, nafuta bino po botika nga na kimia.
Baba akamwambia,
Tata ayebisi mwana, abi mwana na nga,
mwanangu, mimi sihitaji vitu vingi.
nga naza na posa biloko ebele te,
Pesa za kwako baki nazo, kila kitu cha kwako baki nacho.
mbongo na yo tikala nango, eloko nyonso ya yo tikala nango, nasengi kaka eloko moko, soki opesi nga yango tosilisani.
Mimi naomba kitu kimoja tu, ukinipa hicho tumemalizana. Akasema kitu gani?
Abesa eloko nini?
Akasema damu iliyo ndani ya mwili wako
Abi makila oyo eza na kati na nzoto na yo
ni yangu mimi na mama yako.
ezali ya ngai na mama na yo.
Tulipochanganya damu ndo ukatokea wewe.
Ntango tosangisaki makila nde yo obimaki.
Sasa hicho ndio cha kwetu.
Oyo ya biso wana,
Hivyo vitu vingine vyote umetafuta mwenyewe.
mosusu nyonso wana olukaki na ndenge na yo.
Kama tulikusomesha ni kwa sababu tulisomesha damu yetu. Kama tulikupa chakula tulikuwa tunaipa damu yetu.
Totangisaki mwana makila na biso, topesaki makila na biso,
Kama tulikuvalisha nguo damu yetu ikae pazuri.
ezalaki nde makila na biso.
Kama tufanya chochote ni kwa sababu ya ile damu yetu ndio ilitufanya tuigharamie.
Oyo nyonso tosalaki ezalaki mpona makila na biso. Yango nde esalaki tosala ba dépense mpo totikana na kimia, tokende na hôpital
Kwa hiyo ili tuachane na wewe, twende hospital kwa dokta.
epai ya munganga.
Dokta upo?
Dokta yupo, mwingine pia yuko hapa, wako wengi.
Dokta upo? Dokta,
Ndio yuko pale.
tumulete huyo kijana
Topesa mwana mobali wana osalisa biso,
utusaidie kutoa damu yote
bolongola makila nyonso oyo ezali na nzoto na ye,
iliyo kwenye mwili wake, abaki na nyama na mifupa.
atikala kaka na misuni na mokuwa.
Damu yote ututolee, utujazie kwenye debe.
Makila nyonso ebotiela biso na kati ya bidon.
Itakuwa maamuzi yetu kuzipa nguruwe, kuzipa mbwa, lakini damu ni yetu.
Comme ça tokopesa ata ngulu, ngulu akolia, problème eza te.
Wakamwambia kijana wetu, ukifanya hivyo
Abi mwana biso soko osali kaka bongo,
hatukudai.
makambo esili.
Akasema ha,
Abi ha, ndenge nini?
sasa mkichukua damu mimi nitaishi. Akasema hiyo hiyo ndio cha kwetu.
Abi oyo nde ya biso,
Si umesema tuchukue vya kwetu ili tukuache?
obi tozwa eloko ya biso po totika yo.
Wewe kijana akaanza kulia.
Jeune garçon wana bandi kolela, alelaki,
Alilia. Aligundua huwezi kujitenga na wazazi.
ake kovumbola ete tu ne peux jamais te séparer de tes parents.
Kwa sababu kujitenga na wazazi ni kujitenga na uzima wako.
Si tu te sépares de tes parents, tu te sépares de ta vie.
Ndio maana Mungu ameweka amri ngumu.
C'est pourquoi Dieu a mis un ordre formel.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuongezeka.
Tosa papa na yo. Aha. Bon. Amen.
Kwa nini siku zinaongezeka?
Pona nini mikolo ezali kobakisama?
Kwa sababu ile damu ndiyo uzima.
Po ete makila yango nde bomoi.
Ile damu ndiyo uzima wako.
Makila nde ezali bomoi na yo.
Ile damu ya wazazi wako ndiyo inayokufanya leo unalinga, leo unatembea.
Makila ya baboti na yo. Yango esali yo tozali koganga. Yango ozali kotambola.
Wewe unachofanya unakula ili kuibusti damu ya watu wengine.
Eloko osengeli osala, ozali kolia po ete makila bato mosusu efanda.
Ndio maana ukipungukiwa damu wanatafutwa wenye damu yao.
Yango soki makila esileli yo, baluki bato ya makila na yo.
Si ndio doctor? Mnasema katafute wale ambao damu zinafanyaje?
C'est ça boy. Zinapatana.
Na mtu wa kwanza ambaye zitapatana ni nani sasa?
Moto ya liboso soki baluki ekozala nani?
Ndio maana hawa wanapima, kuna kitu kinaitwa DNA.
C'est pourquoi bamunganga eza eloko babengi yango ADN
Hivi mnachopima doctor ni nini? Ni kuoanisha damu ya huyu na huyu kama hawa watu wako.
moja. C'est pourquoi basalaka test ya ADN koyeba soki ya solo.
Unamkwepaje baba yako? Unamkwepaje?
Ozosikife tata na yo ndenge nini?
Unajua tu ni mimi niko madhabahuni, inabidi niheshimu maneno fulani nisiseme.
Na awa naza na etumbelo, esengeli ba biloko mosusu naloba te.
Yaani tungekuwa tuko viwanjani
Soki tozalaka kuna libanda,
ambako sio kanisa, kuna maneno ningekuambia magumu
esika ezali etonga te, nakokaki kobiso makambo ya kilo
ili angalau labda kichwa chako kifunguke.
mwa moke po ete ta bongo na yo efungwama.
Kwa sababu ningekuambia wewe ni kichaa,
Nakoka koloba yo oza liboma.
Unapaswa kupeleka hospitali ukatibiwe kichwa chako, maana ni kichaa mstaarabu ambaye anakumbuka kwake, anakumbuka nini, lakini kichwa hakiko na akili sawa.
Esengeli bamema yo na centre psychiatrique. Po ete Nakokaki koloba mpenza samelo emona yo.
Sasa kwa kuwa niko madhabahuni, hayo sitasema.
Bon, na ndenge naza na etumbelo mwana aloba eza te.
Umepona.
Obiki.
Amen.
Amen.
Kula faida kabla ya faida.
Ozali kolia intérêt avant l'intérêt.
Lakini nimalize.
Tika na sukisa.
Kwa nini tunaoa?
Mpo na nini tozali kobala?
Kwa nini tunaoa?
Mpo na nini tozali kobala?
Tunaoa kwa sababu unaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa.
Po ete ozali kolia intérêt ya mariage avant le mariage.
Yaani mwanaume anasema kwa mfano, nikioa atakuwa ananifulia nguo, ananipikia chakula, anafagia nyumba, anafanya hiki.
Ya mobali azoloba par exemple, soki nabali, akolambela ngai, akosokola ngai elamba, akosala ndako, akosala oyo.
Yaani nikioa.
Soki nabali,
Hey,
ekozala kitoko.
umekula faida kabla ya faida.
Ozali kolia intérêt avant l'intérêt.
Ndio maana hatukipata binti wanakuambia leta ng'ombe mbili, chukua.
Abe, pesa ngombe mibale mpona mwasi, pesa.
Tulete vitenge hivyo. Tulete mashoka na masufuria hayo.
Zwa nyonso.
Fanya hiki sawa.
Problème eza te.
Maana umekula faida.
Osili kolia déjà intérêt.
Unasema kwa faida hii ng'ombe kitu gani?
Abi mpona intérêt wana, bozwa nyonso.
Sijui vitu gani kitu gani. Unatoa.
Opesi.
Hey. Unakuja kubeba kamama hako.
Okoki komema mama wana na ndako.
Unakaleta nyumbani.
Omemi ye na ndako.
Kale ambako ulikula faida.
Oyo oliaki intérêt déjà liboso wana.
Unakutana na kamama tofauti kabisa.
Okutani nde na mama moko satana mibale.
Kamama hakafui nguo pako kabembeleze.
Po te asokola elamba, kino bondela ye.
Hakapiki chakula pako kabembeleze.
Kino bondela ye.
Hakasafishi nyumba pako kabembeleze. Hakatandiki hata kitanda, mkienda kulala mnaanza kutafuta mashuka yalitumbukia upande huu au upande huu.
Bobandi oluka ba drap ekweyaki kote nini?
Kama makachafu, kama makana kiburi yako, yani hata ukijaribu kukagombeza, maana kuna wakati wanaume tunaonyesha tu kwamba mimi ni mwanaume kwenye nyumba.
Mwasi mosoto. Mama na lolendo.
Unafoka, sio kwamba umechukia sana, lakini unataka kumuonyesha wewe ndio mwanaume.
Eza po
Be, be, be. Nakuta hey, hey, hey.
We.
Kana kuja mwini piga.
Betanga, beta ngai.
Ipige. Unakaangalia.
Otali ye.
Nikikashushia ngumi haka hospitali.
Osoki na betika mbata moko opetali libela.
Kama nizalia watoto.
Bosoka abotelinga bana. Tosala nini kasi?
Nakumbatia tu watoto wangu.
Ozwi kaka bana na yo, abe bon.
Naishi na kapepo mtu, lakini
Abe nazobika nde na satana moko azali awa.
sasa kinachokutesa, ulikula faida ya ndoa kabla ya ndoa.
Sikoyo eloko osala opasi. Oliaki intérêt ya mariage. Liboso ya mariage esalema. Ezalaki na kati ya bongo na yo.
Ndio maana watu wanaoa kwetu tunaita mitara. Yaani wanawake wengi.
Ezali ba polygame.
Kwa nini anaoa polygamy? Anabeba anakuta
Amemi oyo, abe, ai!
sio kale alikokula faida kabla ya faida.
Eza oyo te na bando kanisela.
Anakapanga.
Bon, azala kaka wana.
Sasa basi kufukuzi.
Bon, na longoli yo te.
Umenizalia watoto.
Obotelinga bana.
Kaa kwenye foleni.
Fanda kasi nde wana.
Anatafuta kengine.
Azwi mosusu.
Anakutaka kaa pili ndio mateso.
Azwi ya mibali nde pasi.
Bora na yule aliyetangulia.
Ame, au moins ta oyo azalaki liboso.
Chakula kilikuwa kinachelewa lakini kinakuwepo.
Au moins nourriture.
Huyu hata cha kuchelewa hakipo.
Ai, oyo ekomi su matata.
Yeye ndo anaomba hela mkanunue chips hoteli.
Ye nde azosenga mbongo bokende bolia frite na hotel.
Hey, nasema huyu naye unamweka foleni.
Abi oyo pe, bon, ye pe azala wana.
Unabeba kengine.
Ozwi mosusu.
Hey, pako najiuliza akakalizaliwa na mtu au kametoka kuzimu?
Ih! Obi oyo penza mama nde abotaki ye obi autaki na deuxième monde.
Maana ni kamaraya hakajatulia kale.
Oyo penza ndumba ya monene. Ekomi pasi.
Waulize wanaume ambao wako na polygamy.
Tuna mibali oyo baza na basi ebele.
Hawana amani.
Baza na kimia te.
Mimi nataka niwaambie wanaume, hata kama kamke kako kanakusumbua, baki na hako kapepo, tafuta namna ya kukakontrol.
Nalingi nayebisa mibali boye. Ata soki mwasi oyo azotungisa yo, tikala kaka na mwa demo wana, luka ndenge ya kobatela ye.
Ukiongeza mwingine unajiletea mateso.
Soko obakisi mosusu, omipesi pasi yo moko.
Utu tuviumbe tunafanana,
Basi wana bazaka lokola, baza ndenge moko.
tunatofautiana rangi za matatizo, Ndio maana wakati mwingine unasema mke wangu naye mke ni vile hujawahi kukaa na wanawake wengine.
Ehe. Yo so mwasi na nga aza mabe.
Tungemchukua mke wako tukupe kama mama kengine. Jioni tungesema nirudishie, nirudishie.
Après midi kambi bozongisa ngo nga liboso ewa ya kala wana.
Ni vile hujakaa na wanawake wengine, ndio maana unaona mke wako msumbufu, unaona mke wako, we mke wako huyo ni malaika, huyo mke wako ni safi, huyo mke wako yuko vizuri.
Yango wana. Aza bien. Aza malamu.
Wako wanawake ni shida.
Basi mosusu eza nde Satana.
Ikiwezekana mchana wa leo mletee na zawadi.
Ntango mosusu journal lelo opesa eta cadeau moko.
Mwambie mke wangu pokea zawadi.
Abe mwasi nanga zwa ata cadeau oyo.
Nakupa zawadi kwa sababu wewe uko tofauti na wao wengine.
Napesi yo cadeau. Po ete yo, tu es différente des autres femmes.
Mwimbaji mmoja akasema umewazidi wote.
Moi moko alobi oleki bango nyonso.
Amen.
Amen.
Wamama nao kabla hajaolewa alikuwa tayari amekula faida kabla ya faida.
Ba mama pe lolenge moko kaka bandolia intérêt avant que intérêt ya.
Mwanamke naye anasema kwa mfano nikiolewa atakuwa ananitoa out, atakuwa ananipeleka shopping kununua vitu, atakuwa ananifanya hivi, yani ananipeleka kuogelea, ananipeleka kuchoma nyama.
Mabi par exemple, soki kaka na bali akomisa nga na ba sortie, akomema nga kuna kosomba biloko, akosalela nga boye vraiment. Tokokende na sika nai, tokolia mchomo.
Yani nikiolewa mimi sitapata shida.
So kaka na bali, hehe, nakozwa pasi lisusu te. Novelas,
Unabebwa na mwanaume huyo
mobali wana amemi yo kaka.
paka unajiuliza hawa ndio wanaoitwa Boko Haramu.
Otuni oyo nde eza ba Boko Haram ya Nigeria ou eza ba Kodeko ya Ituri.
Mwanaume hajui kuna kutunza mke, mwanaume hajui kuna kununulia nguo, hajui kuna kupeleka wapi, hajui kuna kupeleka mke saruni.
Mobali ayebi te ndenge baswanyaka mwasi, ayebi te soki esengi asomelo elamba, ayebi te esika bamemaka mwasi, ayebi te makambo ya salon, aza kaka wana.
Yeye yuko tu hapo. Usipopambana utakaa na uchafu wako.
Soki omibundisi te okotikala boye.
Usipopambana kichwa chako kitaonekana mama wa kijijini. Usipopambana utavaa tu gauni, utafikiri unamalizia msiba. Usipopambana unatembelea viatu vinakaa upande. Usipopambana mafuta utapaka ile grisi ya kupaka kwenye bodaboda, minyororo ya bodaboda, utapaka yale mafuta mizito mizito.
Soki osali makasi te.
Wakati wenzako wanawake wanapaka mafuta ya kutikisa, wanatikisa kwanza, alafu wanayakamua, yanalia tutu.
Ah.
Wewe ndio unakazana kufungua mifuniko
Ah.
ukapakae mibodi laini, mi baby care, sijui minini.
Voilà. Body lotion.
Hiyo mimafuta mingine ni ya wazee.
Ezala ba mafuta mosusu esokoma ye bapaka.
Ngozi zimekomaa, haiwezi kushika rosheni, ndo anasiriba na hiyo minani anasiriba.
Ehe, poso na esi ekembi. Ekozwa su mafuta te. Yango nde bazopakola.
Sasa wewe binti mdogo, una miaka 40, una miaka 50, unapaka ile ya
Yo jeune fille bo. Vraiment. Ba mafuta wana kala eza ba mama bazotia likolo ya poso na bango elemba.
unagombaniana na watoto wa shule, wanakwambia mama, mafuta yako huku. Yanatafuta wapi ya mafuta ya wanafunzi?
Kino mafuta bana ekomi na chambre na bozobundela nde yango.
Wanaume, mke wako ya kupaka na tikisa au
Ana Ehe. Makambo ezawa.
alafu unamtia moyo mke wako, haya ndio mazuri, haya ndio ukipaka mpaka jioni.
Wana ozo encourager mwasi no oyo nde mafuta ya solo soko opakoli kino na pokwa.
Hayo yanarainisha ngozi.
Ezosala poso no ezala sembe sembe.
Aliyekwambia ngozi ya mke wako imekoma kama gamba la miti nani? Paka lika. Sasa mchungaji anaingilia maisha ya watu. Sijaingilia mimi.
Nakoteli bina bino te.
Kama mke wako namuona ni tate, aendelee na
Ehe.
Alafu naanza kutamani wa wenzako barabarani. Hii wameumbwa, hii wameumbwa, hawajaumbwa, wamegharamiwa.
Mwasi ya fulani, mwasi kitoko. Ehe. Amen.
Kuna mwanaume amegharamia.
Mobali moko asaleli dépense.
Kuna mwanaume Ameweka bili ya supu, bili ya maziwa, bili ya mafuta mazuri.
Amen.
Anakomana kama mama kake. Anajua hana mpango wa kuoa mwanamke mwingine, ni huyu.
Amen. Abike mwasi nde yango wana asalele biloko nyonso.
Nilimwambia mke wangu asikutishie mwanamke yoyote duniani.
Nayebisi mwasi na nga, mwasi mosusu abangisa yo te.
Ukiona kamama kamevaa gauni kamepita mbele yako, cheketu cheketu, nipigie simu kesho ukajibu.
Soko omoni ka
Ukajibu hako kamama pita na we mbele yake, cheketu cheketu. Nikamwambia hakuna gauni ambalo linaweza kunishinda.
Elamba moko te ekoki kolonga nga nasombela mwasi na nga eza te.
Na mimi sina mpango wa kuoa mwanamke mwingine.
Naza na raison te kobala mwasi mosusu.
Hata na watoto wangu, mkisumbua mke wangu,
Nayebisi bana nga, soki botungisi mwasi na nga,
kwa sababu nyie tumewaleta tu mule mule, mkue mpite muende zenu.
bino bana boye kaka bozoleka na nzela.
Sasa mkinizeeshea aka kamama kakawa katate, atakayeishi na tate ni nani?
Soko bosalisi mwasi na nga koma paka, nana kobika so na paka oyo.
Nyie mkaishi na wasichana huko mwa, mimi wa kwangu mashavu yameenda, nashindwa mwa na mifupa, nimemwa mifupa.
Bozokisa mwasi na nga paka te, pardon, sinon te bokoleka.
Wamama yule uliyekula faida kabla ya faida ndio huyo
Ama tumungoje mwingine.
au tumtarajie mwingine? Uwe. Kuna wamama usimuone anapendeza, yuko vizuri, ni juhudi yake.
Eza mama mosusu omoni aza kitoko, eza makasi na ye moko, mobali azosala eloko te.
Yaani mpaka mume wake wakati mwingine anampotea.
Eza ntango mosusu mobali ne mpe azobunga, eza mwasi na ngai to eza ye te.
Anasema, wewe ni mama Sala.
Abi, oh, mama Sarah, mama Bijou.
Mama nani? Hey, leo umetoka.
Lelo vraiment oza kitoko, En tout cas, tu es jolie.
Umependeza. Amependeza kwa gharama za nani?
Akomi kitoko boye na mbongo ya nani ozotuna te. Yo mobali kaka ozosepela na mwasi.
Ndio maana niliwaambia wazazi wa baba, ombea mke wako aokoke kweli kweli, awe na Yesu kweli kweli.
Amen. Amen.
Kama hajaokoka, umeshindwa kumtunza, watajitokeza Wasamaria wema,
Ehe. Aha. Ehe. Yoka biloko malamu.
watamsaidia mke wako,
Bakosalisa mwasi na yo.
na mama atakuwa hana cha kuwapa
Pe mama kozala eloko kopesa bango te.
zaidi ya kukuletea matirio nyumbani.
À part ya kopesa yo ba matériel kaka na ndako.
Utakuja kukutana na vitoto hapo nyumbani havijulikani.
Okokuta bana mosusu asi aboti na mibali mosusu.
Wewe ni mweusi kama mimi, unakutana na katoto kama kachina china hivi.
Ozaka lokola nga boye. Ka brown brown hivi. Maswali inaanza.
Mke wako mweusi na wewe mweusi, katoto.
Anatoka nyekunda namuna kani?
Na usipaniki, jifariji, sema uumbaji wa Mungu unaendelea.
Unaende komitungisa te.
Kwa sababu hakuna kampuni duniani ambayo itakuja kujenga hapa Bunia wasiweke mabango yao.
Ehe. Aha. Ehe.
Wakitoa msaada wa barabara wataweka na bango kwa msaada wa Norway.
Aha.
Si ndio dokta?
Jamais du tout.
Wakati mwingine kuna hospitali mnafadhiliwa na mataifa ya nje, lakini pale mlangoni pana bango kwa ufadhili, kwa msaada wa Norway,
Ndio. Aide extérieure. Ndio. Voilà. Donc wana bakomaka pancarte.
wa Ufaransa. Wameweka bango lao.
Ndio.
Sasa tunafikiri hao watakao msaidia mke wako hawataweka bango.
Siko bato.
Wataweka posters.
Bakotia wana.
Unakaona katoto haka ni bango la mtu tunakula nyama zake.
Ehe. Donc ça signifie bana na yo bakozaka na ba écriteau.
Aka katoto ni bango la mtu anayetusaidia hapa kwenye familia.
Elingi ehe.
Kasimamisha bango kwenye familia yako.
C'est ça.
We miguu imenyoka, katoto kingine kana miguu imekaa hivi.
Voilà ça.
Bango la mtu.
Eza écriteau ya mutu moko déjà si apesi signe ne wana.
Na ninawaambia wazazi, ninaposema hivi, usiende kuchunguza watoto wako.
Nazoyebisa bino baboti. Ntango nazoloba boye, kokende kuna to bandi kotala bana no malamu.
Utajiletea matatizo.
Okopesa nga pasi, naboyi na nga makambo.
Kwa sababu uumbaji wa Mungu unaendelea.
Unaendelea
Inawezekana hao wote ni watoto wako, ila Mungu aliamua kuwabadilisha kidogo, ili uumbaji wake ukae sawa.
kuwatofautisha kidogo, ndio. Amen.
Mkawa weusi watupu, akaamua kuwazawadia mweupe. Lakini damu ni ya kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukashituka rangi, ukashituka nini. Wengine wana miguu hivi, Mama yake ni mnene, akimbeba hapa, kwa hiyo miguu ina lazima itaharibika kidogo.
Ehe.
Kwa hiyo usifuatilie mtoto wako.
Kolandela mwana na yo mpenza te.
Lea watoto wako.
Leisa bango nyonso.
Wapende watoto wako.
Kolisa bango nyonso. Linga bango.
Usijihoji hoji.
Bando oh naza na badute mwa moke.
Kwa sababu unaweza kujihoji hoji.
Okoki kozala na badute.
Kumbe hata wewe mwenyewe baba aliyekulea aliletewa bango la wafadhili.
Nzoka yo pe. Tata oyo akolisa yo. Ye mpe ezalaki ku moko ya orge. Nde yango azoloba. Yo ozokanisa kaka mwana nzoka yo mpe ozalaka ya orge.
Amen. Kwa hiyo watu walikula faida kabla ya faida,
Ezali na bato baliaki intérêt avant l'intérêt.
lakini ile faida wameikosa.
Kasi sikoyo intérêt wana bazangi yango bénéfice.
Ndio maana mioyo yao inateseka.
Yango motema na bango ezali konyokwama.
Nilichotaka kusema,
Nalingaki naloba boye mpona kosukisa.
wakati unasimama
Po ete ngonga na ngai esili.
hapo,
Ntango ozali kotelema, telema likolo.
simama tu,
Telema.
maana lisaa langu limeisha,
Po ete ngonga na ngai esili.
ili tuachie mwende mkajiandae kwa semina ya jioni.
Po totikela bino ngonga ya kozonga na séminaire après-midi.
Pointi yangu ambayo nilitaka kusema,
Oyo nalingaki nasukisa yango ezali oyo.
ishi maisha ambayo yatawafanya watu unaoishi nao waseme huyu ndiye tuliyekula faida kabla ya faida.
Bika bomoi oyo bato bazali kobika na yo bayeba ete yo nde ozali moto oyo baliaki intérêt avant l'intérêt.
Yaani hata
Ata na lingomba.
kanisa nalo lifike mahali liseme huyu Mkristo ndio yule tuliyetarajia.
Lingomba mpe ekóma na esika baloba. Ndeko mokristo oyo ezali yo tobanda kozela.
Anatoa zaka kwa uaminifu, anatoa sadaka kwa uaminifu, anahudhuria ibada kwa muda sawa, ni mtu mwaminifu, hajawahi kufanya vitu vya ajabu, ametubebea ushuhuda wa kanisa.
En tout cas, apesa un dixième fidélité. Mabonza fidélité. Amen. Azali vraiment un homme fidèle. Moto na sembo. Amen.
Huyu ndio yule tuliyekula faida kabla ya faida.
Oyo nde moto toliaki intérêt na ye avant intérêt.
Unajua kuna wakati wachungaji wanajuta, wanasema hatukutarajia muumini wa aina hii.
Eza ntango ba serviteur bazokita pasi.
Mungu amempa hela, lakini hawezi kusupport kanisa.
Amen.
Anasupport mambo ya kidunia, hawezi kusupport kazi ya Mungu.
Ndio.
Huyu sio yule tuliyemtarajia.
Eza oyo te tobanda ozela.
Hapa tumeomba pesa kidogo ya wamama wapate gari kwa ajili ya biashara zao, na hata hapa kanisani mkiwa na shida mchukue hiyo gari ya wamama.
Awa tosengi moko moke ya bamama. Amen.
Navyofahamu wamama, kitu cha mama nyumbani ni cha watu wote.
Amen.
Mimi najua hata nikirudi nyumbani watoto wangu hawagusi simu zangu.
Ndio.
Ya mama ni kama ya kwao. Ya mama hata haina password. Wanacheza game, wanapiga, wanafanya nini. Ya kwangu wanaogopa.
Telefone ya mama nde basalaka biloko nyonso oyo balingi.
Wanasema mmo tutakutana na watu wanasema mje kuhubiri. Kwa hiyo ya kwangu hata haiwasumbuki, lakini ya mama, wa mama hawa hata wakinunua gari, nataka niwaambie ni ya kanisa.
Amen.
Itasaidia watu, itabeba wagonjwa, itafanya nini?
Amen. Amen. Amen.
Hata kama itafanya na biashara zao, lakini wakodishaji wakubwa na watumiaji wa hiyo gari ni kanisa.
Amen.
Wamama hawanaga mambo mengi, wao ni watu wa kuachilia.
Amen.
Amen.